Hello guys, habari zenu, karibuni tena kwenye Vaileth's Kitchen. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kurudi kuangalia video zangu. Ninawapenda wote. Siku ya leo tunajifunza namna ya kupika rosti ya viazi mviringo. Ni rosti tamu kiukweli. Hapo nilianza kwa kukaanga viazi, nikaweka pamoja na vitunguu na hoho kama hivyo. Nitavikaanga pamoja hadi pale ambapo viazi vitabadilika rangi viwe na rangi ya brown, lakini pia na vitunguu viweze kuwa vya brown. Ninapenda kukaanga vitunguu na hoho pamoja na viazi moja kwa moja kama hivyo. Ya sianzagi kukaanga vitunguu kwanza kwa sababu vitunguu vitaungua kabla ya viazi havijaiva. Kwa hiyo nitakaanga kwa muda wa dakika 5 ya hadi pale vitunguu vitakavyoiva. Usisahau kusubscribe, like, comment. I love you guys. Na hapo kama unavyoona viazi vyetu viko tayari kwa ajili ya kuweka viungo vingine. Kwa hapo nilichanganya nyanya pamoja na carrot, ambayo karoti yenyewe nyingine niliisaga, lakini nyingine niliikatakata vipande vidogo vidogo. Kwa hiyo unaweza kukatakata kwa namna ile ambayo unapenda wewe. Baada ya hapo niliweka manjano kama unaona hivyo, niliweka manjano kidogo. Napenda tu harufu yake, lakini pia nikaweka chumvi kijiko kimoja. Unaweza ukaweka chumvi kiasi ambacho unapenda wewe kwa ajili ya ladha tu. Kwa hiyo weka chumvi kiasi ambacho wewe utapenda yani, ya hivyo. Na baada ya hapo nikachanganya kama unavyoona. Lakini pia baada ya kuchanganya hivyo, unaacha nyanya zako jikoni hadi pale zitakapoiva kwa muda wa dakika 3 hadi 5. Na kama unavyoona hapo nyanya zetu zipo tayari kwa ajili ya kuendelea na step nyingine inayofuata. Na baada ya nyanya zetu kuiva, tunaweka maji kikombe kimoja. Usiweke maji mengi sana, maana ukiweka maji mengi viazi vitatepeta au vitakuwa uji kabisa. Kama mnavyojua viazi mviringo ni rahisi kuiva. Na baada ya kuweka maji tutaweka jikoni kwa moto mdogo. Weka moto ambao uko medium kwa muda wa dakika 10. Na kama unavyoona viazi vyetu viko tayari, vinavutia kiukweli. Na nimevila, ni vitamu mno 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 mno. Ni vitamu sana. Jaribu kupika pishi hili, ni tamu sana. I love you guys. Usisahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, lakini pia like, comment. Yeah, unaweza kucomment pishi gani unatamani tuweze kujifunza pamoja, na mimi nitaliposti kwa wakati maalum. Asante kwa wewe uliangalia hadi mwisho. Bye.